Karibu Tuzo Online.
Kubwa.
Yaani furaha ilianzia jana.
Si unajua bwana sisi ndo washenga. Sasa binti kaolewa, alafu sisi ndo washenga. Sasa tulipeleka barua na kila kitu. Kwa hiyo jana mwali ameolewa. Binti Kigoli jana ameolewa jana.
Ile nyimbo wanaimbaje bwana, hebu tukumbushe kidogo ile.
Hiyo nyimbo yao anaoipenda penda kuimba Ally Kamwe.
Ambaye
Yanga anafungwaje? Yanga anafungwaje? Anafungwaje? Jamaa Yanga anafungwaje? Sasa jana imebadilika hii.
Na inakuwaje?
Yanga amefungwaje jana? Umeelewa?
Aha, okay.
Yaani mimi sasa hivi nataka niandae hii nyimbo. Kwani jana Yanga amefungwaje?
Unakuja na nyimbo tena GB?
Naenda naingia studio sasa hivi, wadhamini tayari washapatikana. Natafuta studio sasa hivi ya kwenda kutengeneza nyimbo. Naenda kuibadilisha ile ile. Sio ushafungwa sasa, wao walikuwa wanauliza wanafungwaje? Sasa mimi naenda kuibadilisha, namtia Gibril Sillah mle, nawatia Azam, naibadilisha ile nyimbo.
Bwana kidude kimoja.
Kidude kimoja tena goli la hatari. Diarra jana yule Gibril Sillah na hatari. Chuma 4 hii. Mechi 4 mfululizo, Gibril Sillah lazima wafunge. Umeelewa? Walikuwa wanatucheka sisi Dube alivyokuwa anatuzingua zingua. Maana Dube sika tufunga magoli vigoli viwili. Wao Gibril Sillah jana goli la 4. Ina maana Gibril Sillah anawajua Yanga vizuri. Umeelewa? Na siku zote mimi nawaambia Yanga beki yao ni Chekeche. Yanga wanalindwa sana na Diarra. Lakini beki ya Yanga ni Chekeche. Umeelewa?
GB 64 bwana.
Nakwambia beki ya Yanga ni Chekeche. Kwani washafungwa goli ngapi? Simba tumefungwa goli 3 tu mpaka sasa hivi.
Wao wamefunga goli moja mpaka sasa hivi.
Umeelewa? Goli fungwa goli moja na Ken Gold, mimi nahesabu yale na Ken Gold goli, na lile la Simba goli, la Singida lile nalo goli.
Wao unahesabu yote.
Diarra clean sheet alizokuwa nazo ni 4 tu. Yaani ndio clean sheet ninazozijua mimi. Lakini na Ken Gold hamna clean sheet. Na Simba hakuna clean sheet. Na Singida ile hakuna clean sheet. Umeelewa? Na jana hakuna clean sheet. Yaani jana sema lile goli limefungwa mbali. Alafu limepigwa goli, yani goli la Ulaya. Refari akaona aibu. Na jana kelele zetu unajua zinasaidia. Marefari sasa hivi naona kama wanaanza kubadilika. Ukiangalia yule Mdoe alivyochezesha mechi ya Simba na Mashujaa, amechezesha vizuri tu.
Mashujaa alikuwa vizuri.
Umeelewa? Ukija Lajiga jana amechezesha vizuri. Lajiga mimi nilimpigia simu na nikamwambia. Umeelewa? Kwamba ndugu yangu wewe ni refa mkubwa. Angalia maisha yako, unatakiwa uwe refa mkubwa. Yaani ukitulia kwenye uhalisia wa refari, mimi nakuombea AFCON inakuhusu, hata kombe la dunia itakuhusu. Utatotoa mchangamacho wa Tanzania. Tanzania mwaka wangapi hatujatoa refa? Tangu kipindi cha kina Hafiz Ali mpaka kina Israeli Mkongo, lakini mpaka leo hii hakuna refa. AFCON inachezwa, hakuna refa hata mshika kibendera. Lakini yote mnasababisha nyinyi. Umeelewa? Hebu kaeni kwenye uhalisia wa mpira. Maslahi ya timu moja yasikusababishe wewe ukaharibu tasnia yako. Hiyo ni kazi yako, kuna madola utaenda kulipwa huko. Umeona juzi amekaa. Kwa hiyo maneno ya GB 64 amesaidia marefa sasa hivi wamebadilika.
Hivi kwenye ile mechi amecheza fresh kabisa.
Umeelewa? Kachezesha very fair. Hii mechi jana very fair, alikuwa fair. Kinachotakiwa kifanyike kinafanyika. Na unajua kwa nini wachezaji wa kwa nini jana Baka amefanya lile tukio? Na kwa nini wachezaji wa Yanga wanafanya matukio ya ajabu ajabu? Kwa sababu wanaamini kwamba marefari hawana cha kuwafanya. Umeelewa? Ina maana wameaminishwa kwamba marefa yani hawana kitu chochote cha kuwafanya, fanyeni mnavyotaka uwanjani. Yanga kuanzia kwenye mikataba wanafanya wanavyotaka kwa sababu wanajua wenyewe sawa, kwamba wao si ndo matembo ya nchi hii, si vipi? Umeelewa? Ukienda kuangalia wachezaji wao nao masuala ya utawala imeambukiza mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye uongozi. Ya utawala imeambukiza mpaka wachezaji. Wachezaji uwanjani wanajiamini mno, hawamuogopi refa. Refa ni mtu wa kuogopewa. Jana umeona Khalid Aucho, ina maana Faisali asingemzuia Khalid Aucho. Khalid Aucho alikuwa anaenda kurusha ngumi. Umeelewa?
Ni kujiamini kupitiliza.
Kwa hiyo wamejiamini kupitiliza kwamba wanacheza kwenye timu kubwa na wao ndo wanajiita si timu ya wananchi. Kwa hiyo wanaona hii nchi kama ya kwao, wao si ndo wamegombania uhuru, kwa hiyo wanafanya wanavyotaka. Sasa hadi mashabiki wao kidogo wanawapiga mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu zingine kwa sababu ya kujiamini kwao. Sasa hii inakuwa sio nzuri kwenye mpira. Siku zote ukitaka kuwa mzuri, kuwa mgeni katika jambo fulani. Umeelewa? Sasa ndio kinachowakosti. Jana Baka anajua kabisa kwamba mimi ni mtu wa mwisho. Huyu bwana afadhali angemwacha angeenda kupambana na Diarra, inawezekana angekosa au Diarra angeuwahi ule mpira. Lakini kwa sababu anajiamini kwamba refa atanifanya nini, ameenda yaani kama masiara ameenda amemng'ang'ania shingoni kama anataka kumkaba.
Matokeo yake refa jana alikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Lakini angekuwa hayuko kwenye uhalisia wa mpira jana, ungeshangaa angetoa kadi ya njano. Lakini kwa sababu yuko kwenye uhalisia wa mpira, kafuata sheria 17 za mpira, kamtia red. Na kadi nyingine ilikuwa kwa Aucho. Aucho alicheza alafu mbaya sana. Lakini ile kadi amekuja kupewa Dickson Job. Ile kadi ilitakiwa apewe Khalid Aucho. Ina maana Aucho angepewa nayo tayari, angekuwa nayo na kadi mbili za njano, nayo ilikuwa ni nyekundu. Ameenda kusema Dickson Job ndo amejifanya yeye, ndo kama akafanya nini? Ile foul kamsonga zonga refa, refa akajisahau kamtia kadi Dickson Job kamwacha Khalid Aucho. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanajiamini sana wakiwa on the pitch kuhusu marefari. Diarra jana umeona alivyokuwa anamfokea refari. Kosa lile ni la wazi, kadi nyekundu ni ya wazi, lakini Diarra ameenda anamfokea nani? Anamfokea mwamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa haileti taswira nzuri kwenye nini? Kwenye mpira wetu. Ligi yetu ni kubwa. Kwa vitu kama vile FIFA au CAF wakiwa wanaangalia wanaishusha hadhi ligi yetu, na wakati ligi yetu sasa hivi ni kupata goli. Azam wao wakaamua kae nyuma, waachie Yanga wacheze mpira. Umeelewa? Azam mwenyewe ndo ameamua kwamba bwana, sawa, technical style yetu ili tupate point tatu, tulinde tulichokuwa nacho. Tukisema tutafute magoli mengi hao, Yanga wanaweza wakafanya comeback.
Kumbe sio bora Yanga.
Umeelewa? Sio bora wa Yanga. Azam wameamua wacheze nyuma. Umeelewa? Ndio Yanga akawa anacheza anafanya nini? Mashambulizi, lakini mwisho wa siku hao mashambulizi hajasaidia kitu. Nafasi iliyotengenezwa nzuri labda ile ya Kibabage aliyokosa. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bwana, wana Simba mmefurahi sana. Nafikiri furaha bado inaendelea. Kila shabiki wa Simba unayekutana naye anasema ni furaha mwanzo mwisho. Nataka kujua GB 64, kuna timu nyingine ya kuizuia Young Africans ukiachana na Azam Football Club?
Mimi nimesemaje, ligi ni marathon. Kama tutakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga atafungwa na timu nyingi. Na kuna timu nyingine itaifunga Yanga wewe mwenyewe hutoizania. Umeelewa?
Hivi kwa mfano jana
Kwani kwa mfano ile mechi ya dabi, ile Yanga kashinda kweli. Ile mechi ya dabi. Penalti tatu. Penalti ya kwanza Kibu anafanywa na nani? Na Mudathir Yahya. Penalti ya pili anafanywa na Baka. Penalti ya tatu Khalid Aucho na Boka. Na goli lile ni goli. Kwa sababu Kibu unasemaje yuko kwenye offside wakati ametoka kuchukua maelekezo kwa Jean Charles akawa anakimbia hapo mpira ukawa Robin. Umeelewa? Umeelewa? Mechi na Ken Gold ile ilikuwa sare. Umeelewa? Mechi na Singida nao vile vile ni sare. Mechi na Simba Yanga amefungwa. Kwa hiyo ni ndio maana nikasema marefari wakikaa kwenye uhalisia wa mpira, TFF na bodi ya ligi wakikaa kwenye uhalisia wa mpira juu ya mechi za Yanga, tutayaona mengi sana msimu huu. Ameenda kusema Dickson Job ndo amejifanya yeye ndo kama akafanya nini? Ile foul kamsonga zonga refa, refa akajisahau kamtia kadi Dickson Job kamwacha Khalid Aucho. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanajiamini sana wakiwa on the pitch kuhusu marefari. Diarra jana umeona alivyokuwa anamfokea refari. Kosa lile ni la wazi, kadi nyekundu ni ya wazi, lakini Diarra ameenda anamfokea nani? Anamfokea mwamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa haileti taswira nzuri kwenye nini? Kwenye mpira wetu. Ligi yetu ni kubwa. Kwa vitu kama vile FIFA au CAF wakiwa wanaangalia wanaishusha hadhi ligi yetu, na wakati ligi yetu sasa hivi